Kutoka Dar es Salaam hewani ni kipindi cha Soka Chapchap. Je m'appelle Saleh Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Augustin Sevelin Malusu. Tunaanza kupaa moja kwa moja kwa habari za nyumbani tukizungumza kuhusiana na kiungo Haruna Niyonzima. Mnyarwanda huyu anarejea tena Jangwani. Taarifa za ndani kutoka katika klabu hiyo zinaeleza uongozi wa klabu ya Yanga umefanya mazungumzo na Niyonzima kumshawishi kurejea na huenda mechi yake ya kwanza ikawa ni ile dhidi ya Simba Januari 4 mwakani katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Hata hivyo, klabu ya AS Kigali ya Rwanda imesema itakuwa tayari kumwachia Niyonzima baada ya kuwa imefanya mazungumzo na uongozi wa Yanga. Dalili zote zinaonekana ndani ya siku hizi mbili, yani leo na kesho, Niyonzima anaweza katua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na Yanga. Malusu, Niyonzima anataka kurejea Yanga na ameshacheza Yanga kwa mafanikio makubwa akichukua ubingwa mara tatu na sasa akakamia Simba.
Yeah, sahihi.
Hakuwa na mafanikio mazuri ingawa alichukua ubingwa tena, lakini sasa anataka kurejea Yanga. Unaonaje ile rhythm ya Niyonzima akirejea Yanga atakuwa na msaada?
Yes, kwanza cha kwanza naamini kabisa kwamba Haruna Niyonzima uzoefu, umri pia na muda aliocheza katika ligi ya Tanzania, tayari ni mchezaji ambaye hawezi ukamrule out kwamba hawezi kuja kufanya vizuri. Yaani hatuna doubt kwamba atakuja kufanya vizuri. Sawa, lakini kitu ambacho tunakiwaza kwa sasa ni kwamba je, zile namba zilizokuwa anatupa kipindi cha nyuma hadi ya Yanga inachukua mara tatu mfululizo ubingwa wa Tanzania, atatupa tena? Ataweza kutoa assist nyingi kiasi kile? Ataweza kufunga au kuchangia magoli kwa namna ile? Hilo ndo swala la kusubiri, lakini bado huwezi ukamjaji kwa namna ya tofauti sana Niyonzima na ubora wake. Ni mchezaji ambaye kuna wale wachezaji ambao wanakopo ndani ya uwanja wanatimiza majukumu, lakini pia wanaburudisha mashabiki wakati huo. Niyonzima ni mchezaji wa namna hiyo, na nafikiri Yanga watakuwa wamelamba dume sana kumpata kwa sababu ya sekeseke ambalo linaendelea sasa hivi katika klabu, wachezaji kadhaa wakiwa wameondoka, lakini pia wengine wamevunja mikataba.
Kwa maana ya advantage kwamba Niyonzima hata Yanga ikiwa na shida anakuwa anaelewa nini huwa cha kufanya kwa sababu wamepita kwenye vipindi vya namna hiyo.
Hichi ni kipindi pia Sahihi. Sahihi kwa sababu ya sahihi, lakini kwa maana nyingine ni kwamba ameshapitia katika maisha ya raha na Yanga. Kwa kipindi hichi anakuja kama mfanyakazi yule ambaye aliishi maisha bora, sasa hivi anakuja kwanza Niyonzima ameshapata kila kitu nadhani kwenye football. Kwa sasa hivi anacheza kwa ajili ya kukamilisha ile mapenzi yake kwenye football, lakini pia kurudisha shukrani pia kwa sababu Yanga imemfikisha mbali pia, lakini pia uzoefu alionao katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara nafikiri pia ni kitu kikubwa sana cha kuangazia hapo. Ashawahi kuwa captain pia wa Yanga mara kadhaa. Yanga nafikiri watafurahia kumuona.
Yanga watafurahia kumuona. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni kukumbushe kipindi hiki cha Soka Chapchap kinakuijia moja kwa moja kwa ushirikiano kati ya Global TV Online na Star Times, wataalamu ambao wanaonyesha michuano mbalimbali ya soka ikiwemo Bundesliga, League One, lakini pia Europa League na Euro 2020 inakuja katika Star Times.
Europa League, Euro 2020 pia inakuja.
Habari ya pili tunakwenda ni kuhusiana na mshambuliaji Ditram Nchimbi Diti kutoka Polisi Tanzania ambaye ameelezwa kuwa amemalizana na klabu ya Yanga kwa ajili ya kumalizia msimu wa 2019-20. Azam FC jana ilieleza kuhusiana na kukamilisha kumwachia Nchimbi kwenda kukipiga katika klabu ya Yanga kwa sababu mchezaji huyo ni mali yao na walikuwa wamempeleka Polisi Tanzania kwa ajili ya kucheza kwa mkopo, lakini leo Polisi Tanzania wameibuka kupitia kaimu katibu mkuu wao Frank Lukwaro ambaye amesema mchezaji huyo atabaki katika klabu yao mpaka mwisho wa msimu wa 2019-20 na hawawezi kumwachia, labda kama Yanga watakubali tena kukaa nao mezani ili waweze kufanya nao mazungumzo. Unaionaje Malusu? Kwa sababu Azam ambao wanamiliki mchezaji wameshawaachia, lakini Polisi waliopewa kwa mkopo wao wanatia nguvu.
Ditram, kwanza nafikiri katika hili itabidi tuangalie pande zote tatu, Yanga, Polisi Tanzania, lakini pia na Azam FC. Namna ambavyo timu zote mbili zinamuona huyu mchezaji. Azam walimuona mchezaji wa future zaidi kwamba anaweza kuja kusaidia baadaye, wakaamua kumtoa kwa mkopo kwenda Polisi. Polisi wamemtumia na anaonekana kuwa mchezaji yule ambaye Azam wanatamani aje kuwa baadaye.
Na sasa hivi anafanya vizuri, magoli karibia takriban 4 kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia bila kusahau kwenye CECAFA ameenda kufanya vizuri akiwa na magoli 2, lakini pia bila kusahau ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, ni mchezaji ambaye unampa nafasi mbili kama striker, anajua sana kutimiza majukumu yake, movement wise anazurura vizuri kwenye eneo la box kuwaruhusu mawinga na viungo waweze kupata magoli pia au kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwa wenzie.
Ana mabao 4.
Lakini hiyo ni ndani ya uwanja. Ukiachana hiyo ni kwamba Azam walimtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwenda Polisi Tanzania, lakini imekuja Yanga wanamhitaji, Azam wanakubaliana na Yanga kumuuza bila pengine kutokana sana taarifa sasa hivi bila kuwashirikisha Polisi Tanzania. Kwa kiasi fulani nafikiri Azam hawakuwa sahihi hapo, na alitakiwa kidogo waweze kurudi mezani, pande zote tatu zishirikishwe, lakini pia maamuzi yatakayofikiwa yanufaishe pande zote tatu, kwa sababu Yanga wasingemwona Ditram mzuri bila Polisi Tanzania, lakini pia bila Azam Polisi Tanzania wasingekuwa na Ditram pengine. Kwa hivyo
Na niongeza hapo kwamba polisi wao wanapomwachia Ditram, maanake wanahitaji mtu wa kureplace. Kwa hiyo lazima inakuwa ni swala la mipango kwamba tunamwachia huyu tunamchukua huyu.
sahihi.
Sasa kuchukuliwa tu bila taarifa maanake inawaathiri wao.
Sahihi. Yeah, kwa sababu itabidi wa plani kupata mtu atakayekuja kureplace, lakini pia ni katika kitu ambacho hawakuwa nacho, ni malengo ambayo hawakuwa wameyapanga. Wanamuona Ditram akimaliza nao msimu na wanajua pengine tunaweza kumaliza kwenye top 10 kama tutakuwa na Ditram. Hasa Ditram anaondoka bila wao kuwa wameshirikishwa, kidogo inakuwa sio sawa. Lakini pia nafikiri itakuwa na manufaa sana kwa Yanga ukizingatia namna ambavyo wamekuwa wakicheza Yanga kwa misimu kadhaa kadhaa. Unazungumzia uwepo wa watu kama kina Gaudens Mwaikimba miaka ya nyuma, kina Boniface Ambani, kina Ben Mwalala, watu ambao wanaweza wakasimama peke yao pale mbele wakawaruhusu wachezaji wengine wakacheza mawinga. Ndio mpira wa Yanga, kupiga mipira mirefu, kupiga pasi chache, lakini kuhakikisha wanatumia nafasi chache wanazozitumia. Kina Kenneth Asamoah, Ditram anaweza kukupatia hicho na atawaruhusu zaidi waweze kutembea, kina Rafael Daudi Loti waweze kufanya vizuri zaidi. Na nafikiri kama mambo haya wataweka sawa na mwisho wa siku Ditram akaishia kuchezea Yanga, na mimi atakuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga.
Atakuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga kama ambavyo amesema Malusu, na nikukumbushe tena kwamba kipindi hiki ni kwa ushirikiano kati ya Global TV Online na Star Times. Baada ya muda tutarejea kukuletea habari za kimataifa.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Soka Chap Chap imerejea na sasa ni habari za kimataifa, tukipaa moja kwa moja mpaka kwenye Ligi 1 ya Ufaransa ambako hofu imetanda kwenye klabu ya Olympique Lyonnais au maarufu kama Olympique Lyon baada ya mshambuliaji wake nyota Memphis Depay kuumia goti, hali ambayo inaonyesha kwamba ataikosa klabu hiyo, lakini huenda pia akaikosa michuano ya Euro 2020. Mshambuliaji huyo mwenye mabao 9 amekuwa tegemeo katika kikosi hicho, lakini pia kikosi cha Uholanzi ambacho ni kati ya timu zilizofuzu kucheza michuano hiyo ya Euro 2020. Hofu hiyo inatokana na daktari anayemtibu mchezaji huyo kueleza kuwa atalazimika kupumzika kwa muda mrefu ili kuhakikisha anapona, kwa sababu alichoumia, yani anterior cruciate ligament, hulazimisha mchezaji kupumzika kwa muda mrefu baada ya kuumia. Lyonnais wanamkosa Depay, lakini Uholanzi hofu ya kumkosa kwenye Euro 2020 ambayo pia inaonyeshwa na Star Times.
Memphis Depay, yeah, kubwa. Sahihi.
Unalizungumzaje?
Memphis Depay, kwanza cha kwanza ukimtaja yeye unamkumbuka yule Depay ambaye alikuwa top scorer kijana zaidi kwa kutokea kwenye Holland Eredivisie msimu kadhaa kabla hajasajiliwa Man United, akaenda pale akaflop kidogo, akawa ameuzwa kwenda Olympique Lyonnais, lakini tangu alipoenda Olympique Lyonnais amekuwa ni mchezaji bora sana wa Olympique Lyonnais na mpaka wakafikia hatua ya kumpa unahodha wa club, na anaumia au anapata majeraha haya akiwa kama nahodha wa timu ya Olympique Lyonnais. Lakini pia kingine cha kuongeza hapo ni kwamba umuhimu wake katika club na timu ya taifa haupingiki na wala hauwezi ukatumia maneno mengi kuelezea, kwa sababu leo Uholanzi imefuzu kwenda kwenye michuano ya Euro 2020, unamtaja kwa 70% amehusika na mabao yao, yani kutengeneza au kufunga. Lakini pia bila kusahau akiwa na klabu yake Olympique Lyonnais msimu huu amefunga magoli 9, lakini pia ametoa assist 2.
Assist.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba amehusika na magoli 11 katika michezo ambayo mpaka sasa hivi Lyonnais amecheza.
Lakini pia ukiachana hivyo, ni mtu ambaye ukimwangalia tu uwanjani, energy yake, jinsi anavyo drive defenders, jinsi anavyo anawafanya wachezaji wenzio wacheze kwa kujiamini kwa sababu wanajua yupo yeye, na lakini pia ile essence ya kuwa nahodha inamfanya anakuwa moja kati ya wachezaji bora zaidi wanaotarajiwa kuwa baadaye, kwa sababu umri wake bado ni mdogo pia. Kwa hivyo majeraha ambayo ameyapata, nafikiri mtu yote ambaye anatazama sasa hivi alafu ni mchezaji wa mpira atakuwa anafahamu pia namna ambavyo majeraha ya goti huwa yanakuwa tatizo kwa wachezaji na pengine huwa yana end career kabisa. Amepata shida kwenye ligaments za goti na ni kitu fulani ambacho ni very light, ni laini sana, na mwisho wa siku kupona na kuwa inachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo kuna tetesi kwamba pia bado hazijakuwa confirmed moja kwa moja kwamba huenda akakosa michuano ya Euro, lakini alinukuliwa daktari wake akisema kwamba atahitaji mapumziko ya muda mrefu sana ili aweze kupona complete kabisa na awe fit kabisa kucheza uwanjani, jambo ambalo linahatarisha sasa by mwezi wa 6 mwakani ambapo michuano hii inaanza ya Euro anaweza akaikosa. Lakini pia kuna asilimia kubwa sana msimu wote uliobaki wa French Ligue 1 akaukosa. Kwa hivyo hii ni pigo kubwa sana kwa Olympique Lyonnais ukizingatia msaada wake kwenye club, lakini pia ni pigo kubwa sana kwa timu ya taifa ya Uholanzi endapo atakosa michuano ya Euro. Lakini kwa Uholanzi kidogo naona wana afadhali ukizingatia option walizonazo pale mbele. Kuna watu wanakuja wapya kwenye timu ya taifa sasa kama kina Kevin Stengs, AZ Alkmaar, kina Stephen Bergwijn. Yes, ni wachezaji ambao wanaweza kukupa nafasi ya kufanya kile ambacho Depay anakifanya, lakini si kwa level ya Depay. Akina winga huyu wa Ajax pia ambaye amekuwa bora sana tangu alipotokea Sevilla kule Quincy Promes. Bado unaiona Uholanzi ikiwa na option pale mbele, lakini umuhimu wa Depay unaonekana kuwa wa msingi sana, na nafikiri sasa hivi wapo kwenye maombi ya kumwombea aweze kupona mapema kabla michuano hii haijaanza, kwa sababu itawapa nafasi kubwa sana wao kujihesabu kama moja ya timu zinazotarajiwa kushinda michuano ile kama atakuwepo.
Kwa mimi ambacho kinanishangaza naona kama Uholanzi ndio wanakuwa na pressure kubwa kuliko hata Lyon, kwa sababu wamejaribu hata kuangalia kama kuna uwezekano wa kumpeleka kwa daktari ambaye anaweza kufanya kazi ya ziada kuhakikisha anarudi mapema.
Na Olympique Lyonnais.
Sasa nikawa najiuliza vipi Uholanzi ambao wanaweza kuwa na option ya kuchagua mtu mwingine, mfano kama ulivyomzungumzia Quincy Promise yule, lakini bado wenyewe wanaona wanamhitaji Depay pale kutokana na kiwango chake labda na jinsi alivyoshiriki katika hizi qualifiers yenyewe kwenda kwenye Euro 2020.
Queen's Promise. Mimi nafikiri
Sasa hofu ya Uholanzi unafikiri ni nini zaidi?
Aswe. Mimi nafikiri hofu ya Uholanzi inakuja kwenye team confidence. Unajua, kwa mfano leo unapotaja ukuta wa Uholanzi, kuna mtu mmoja pale nyuma, Virgil van Dijk.
Van Dijk.
Ile inamaanisha kitu kimoja. Analeta uongozi, analeta confidence ya wale wote wanaomzunguka kuanzia kwenye goalkeeping mpaka kwenye fullback na pia kwenye center backs, lakini pia hata timu nzima, hasa katika eneo la viungo wa chini. Kwa hivyo kila eneo la uwanja, kila zone ya uwanja, kuanzia eneo la nyuma, katikati mpaka la mwisho la ushambuliaji, huwa kuna mchezaji mmoja ambaye anatajwa kama kiongozi. Kwa sasa hivi timu ya taifa ya Uholanzi, mchezaji ambaye ni kiongozi kwenye eneo la ushambuliaji, hakuna swali, ni Memphis Depay. Uwepo wa Quincy Promes anafanya vizuri sana akiwa na Ajax, Stephen Bergwijn akiwa pia naye anafanya vizuri, lakini kina Calvin Stengs pia wanakuja hapo wanafanya vizuri, lakini wale wote ni wachezaji ambao ni bora endapo kuna mtu bora anawaongoza, na wanamuona Depay kama mtu anaweza kufanya hicho kitu na mtu anayefanya hicho kitu kwa sasa, ndio maana wanaona ni ngumu sana kumkosa huyu mtu, na pengine kwa sababu unazungumzia Uholanzi ambao kidogo historia yao kwa siku za hivi karibuni katika michezo ya kimataifa, katika mashindano ya kimataifa haijakuwa nzuri sana. Kwa hivyo wanahitaji kufanya kurudisha jina lao katika ngazi za juu za kisoka, na mwisho wa siku uwepo wa Depay wanaamini unawahakikishia wao zaidi hiyo. Kwa hivyo naamini kwangu mimi naona kama anaweza kupata nafasi ya kushiriki, pengine hata sio kwenye mechi za makundi, pengine hata kwenye mechi za mwisho zile za hatua ya mtoano kuanzia kwenye quarter finals maybe, lakini kwa kiasi fulani itakuwa na athari kwa Uholanzi, ila bado nitaendelea kusema kwamba kuna option bora zaidi, japokuwa ni mchezaji mzuri sana.
Mimi kama ni mimi ningeweza kusema tuombee Depay arejee ili watazamaji wa Star Times waweze kumshuhudia katika mechi za Euro 2020 ambazo zitaonyeshwa moja kwa moja na Star Times katika mfumo wa HD, ambao ni mfumo unamfanya mtu kidogo kama unamshika hivi.
Yeah, wonderful talent.
Huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap kutoka makao makuu ya Global TV Online hapa jijini Dar es Salaam. Nilikuwa na mwenzangu
Casting Severini maarufu.
Jean Mapel Saleh Ali Jembe.
Karibu tena.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, Kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.